Naam, tunaendelea na taarifa zetu za Sema na Citizen, ikiwa Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa muda wowote kuanzia sasa kuzindua rasmi kambi ya kijeshi ya Modika katika kaunti ya Garissa.
Sam Gituku anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunajumuika naye moja kwa moja kutoka kambi hiyo ambayo inazinduliwa hii leo. Sam Gituku, wanajeshi hao wa kikosi cha 17 ama 17KR wanapata makao yao hii leo rasmi baada ya kupokea bendera yao rasmi katika uga wa Nyayo mnamo mwaka 2018. Shamra shamra ziko vipi katika kaunti hiyo ya Garissa kwa sasa?
Naam, Rashid na Hassan, shamra shamra ndio sasa zinaanza kwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta yungali kufika katika kambi hii, tukifahamishwa kwamba atakuwa na hafla ya mwanzo ambapo atakuwa akihudhuria hafla yenye itakuwa inazindua ile miale ya jua ama ukipenda solar electricity power ambayo itakuwa ikizinduliwa hapa jijini Garissa, na kisha baadaye kuweza kufika katika eneo hili ikiwa ni kambi ya Modika hapa eneo la Garissa. Tunafahamu kwamba atakapoweza kufika hapa basi atakuwa na msururu wa mambo ambayo atakuwa akiweza kutekeleza, ikiwa atakuwa akiweza kufungua ama kuzindua vigae vilivyo kando yangu ambavyo vitakuwa vya ukumbusho kulingana ama kufuatia wale maafisa ambao wamewahi kuhudumu katika kikosi cha Kenya Army ama wanajeshi wa nchi kavu, alafu baadaye atakuwa akiweza kuelekea kujionea makao haya ama kambi hii ambayo ni mpya ama ya hivi majuzi ambayo imeweza kutengezwa, na hasa tutakumbuka kwamba imekuwa ni safari ndefu ya wale ama hicho kikosi cha 17KR ambacho kiliweza kuzinduliwa mwaka 2011 na baadaye kuwa kikosi kamili mwaka 2012. Kwa hivyo imekuwa ni safari yao kuweza kujizindua, na basi mnamo Juni mwaka uliopita waliweza kupata nafasi ya kuwa na bendera zao na basi wakaweza kukabidhiwa na rais rasmi ilipofika siku ya Jamhuri mwaka uliopita. Kwa hivyo imekuwa ni safari pia ya miaka miwili tangu kambi hii kuanza kujengwa. Tunafahamu kwamba iliweza kuanzishwa, ujenzi wake uliweza kuanzishwa na waziri wa ulinzi akiwa ni Rachel Omamo mwaka 2017, na basi kumekuwa na ujenzi ukiendelea na sasa umeweza kukamilika. Kwa hivyo rais atakuwa akiweza kufika hapa kuweza kuzindua. Tumeweza kutembea hapa na pale tukaona kwamba kutakuwa na yale makazi ama malazi ya wafanyakazi hapa wakiwa ni wale wanajeshi wa nchi kavu. Pia kuna yale makazi ama vifaa vya kuweza kupata mankuli kama vile mkahawa wao kwa kimombo ukiwa ni officers mess. Vile vile kuna vifaa mbalimbali ambavyo vitakuwa vikiweza kuwasaidia, na tunafahamu kwamba kuweza kuwa na kambi hii basi ni hatua muhimu sana kwa kikosi kama hiki ambacho sasa kitakuwa ni kamili kuweza kuendelea na kazi zake za kulinda nchi, ikiwa ni masuala ya ndani na pia masuala ya nje, kwa kuwa hakuja kuwa na kambi ya aina hii katika eneo hili la kaskazini mashariki mwa nchi, na hasa ukizingatia swala kuu la kupambana na vita dhidi ya ugaidi, basi hiki kinakuwa ni kifaa muhimu sana katika kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba kuna usalama sio tu hapa nchini, lakini pia katika mipaka ya Kenya na taifa la Somalia. Hassan na Rashid.